Yupo chini mchezaji wa Mtibwa Sugar. Hii ni aina ya nyimbo ambayo unaipata kwa Wanyakyusa huko na Wasafa News ndani mpira huu, lakini anakaa vizuri wake kule. Wanatangulizwa Mbeya Kwanza, anaingia kambani yule yule ni Mayanja Brian, anawatanguliza Mtibwa Sugar. Goli moja zuri ambalo singetarajia. Alicheza heda ya kuzuia lakini akawa amekosea, hakuweza kumaki Mayanja Brian Mululi. Pande moja la mtu likasema hapa ndipo nawamalizia. Inaweza ikawa ni siku ya kisasi, ama tutatazama mwanzo kuanzia hapa. Mayanja Brian Mululi ametangulizwa heda, lakini bado mpira unambamba juu pale ndani ya box. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty. Tuone hapa Bibwaj Kiombo anakwenda kuwabeba Mbeya Kwanza ama vipi? Bibwaj Kiombo ana level scoreboard kwa mkwaju wa penalty. Penalty safi na nzuri, anayarudisha matumaini ya Mbeya Kwanza kuendelea kupambana kuzitafuta alama tatu muhimu. Uzoefu kwa njia alizopita, klabu alizopita umetosha yeye kupiga penalty ambayo ni nzuri ya viwango, kumpoteza kipa wa viwango kama Jeremia Kisubi. Nyuma ya mpira, kianzisha mpira mrefu umefika ndani ya box, lakini wanaicheza wao wenyewe. Mbeya Kwanza inakuwa ni kona. Mabadiliko pia yamefanyika, chap kwa haraka, ingiza mpira ndani kule, Abu Bakar Abasi, William Edgar akusana bao la pili. Mtibwa Sugar ni super sub, anaingia kipindi cha pili, anakwenda kuslide katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine bila uoga. Hii ni mizuka. Ungewezaje kuslide katika uwanja kama huu kama hisia zisizozidi kina? Wanapata goli la pili Mtibwa Sugar. Ni mtihani huu. Omar Sultan Hassan anawapa bao la pili Mtibwa Sugar. Mambo yanakuwa ni matamu katika dimba la Sokoine kwa upande wa Mtibwa Sugar, hapana shaka. Hii ni namna gani wamedhamiria kulipiza kisasi cha kile walichotendwa katika dimba la Mabatini pale Pwani Mlandizi.